Asalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninashukuru Mungu kwa sababu amenipa nafasi tena hii kuzungumza nawe ndugu mpenzi mtazamaji wa channel yetu ya Salvation Message TV. Na leo tunaendelea na kile ambacho tulikuwa tumeanza kujifunza kuhusu habari ya andiko la Torati 18 mstari wa 18 ambalo lilikuwa linaeleza namna ambavyo Mungu atamleta nabii miongoni mwa ndugu wa wana wa Israeli. Hivyo ikaja hoja kwamba aliyekuwa akitabiriwa pale basi alikuwa ni Mtume Muhammad. Lakini tukatazama baadhi ya maandiko na juzi tukasema kwamba jambo la msingi la kuzingatia ni kutazama tabia zilizokuwa, maana Mungu alisema kwamba atamleta nabii ambaye anafanana na Musa. Kwa hiyo tunajaribu kuangalia tabia kati ya tabia za Musa na matukio ya Musa yaliyotokea katika kazi yake, lakini pia tabia ya Muhammad pamoja na uongozi wake katika kazi yake, lakini pia madai ya Wakristo wanaamini kwamba alikuwa akitabiriwa pale basi ni Yesu Kristo mwenyewe. Pia tukazitazama tabia zake. Hivyo mpaka juzi tunamaliza tuligundua kwamba kuna tabia nyingi zinazofanana kati ya Musa na Yesu Kristo na si Mtume Muhammad kama inavyodaiwa. Leo tunakwenda kuangalia tabia zingine chache ambazo nadhani zitakuwa zikimaliza mjadala huu kwamba aliyekuwa akitabiriwa pale ni nani. Kabla tujaingia katika somo, basi tupate nafasi ya kuomba. Mungu wetu wa mbinguni, endelea kujifunua kwetu kwa jina la Yesu Kristo, amina. Tabia nyingine ambayo ipo, ziko tabia nyingi sana ambazo zinamfananisha Yesu na Musa, lakini si Muhammad na Musa. Na leo tutakwenda kuangalia tabia hizi, tutakuwa tukiwafananisha hawa watu watatu. Kati ya hawa watatu, kati ya hawa wawili ni nani ambaye anafanana na Musa zaidi? Tabia nyingine ni katika kitabu cha Hesabu 12 mstari ule wa 3. Biblia inasema hivi: basi huyo mtu huyo Musa alikuwa mpole sana zaidi ya wanadamu wote waliokuwa juu ya uso wa nchi. Musa alikuwa na tabia ya upole. Biblia inamtaja kama mtu aliyekuwa mpole zaidi kwa wakati wake, na ndiyo sifa ambayo alikuwa nayo. Tumtazame Kristo katika Mathayo 11 mstari wa 29. Biblia inasema hivi: jitieni nira yangu mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu. Hivyo tabia ya upole Musa anakuwa nayo na tabia ya upole Yesu Kristo anakuwa nayo. Vipi kuhusu Mtume Muhammad? Inaonekana kuwa tofauti kidogo katika Qurani sura ya 80 mstari ule wa kwanza, ile aya ya kwanza mpaka aya ya 4. Kuna hadithi ya kipofu anayekuja pale akitaka kupata mawaidha mapya, na anaamini kabisa kwamba kupitia mawaidha haya basi anaweza akapata furaha, akapata amani, akapata uongofu kupitia mawaidha haya. Lakini jambo la kusikitisha na la kushangaza ni kwamba Qurani inasema Mtume akakunja paji la uso wake na kugeukia kando asimtazame yule kipofu, akichukizwa naye. Hivyo tabia ya upole inabeba huruma, tabia ya upole inabeba kutoa msaada, kusaidia, lakini tabia hii hatuioni kwa Mtume Muhammad. Qurani sura ya 80 mstari wa kwanza mpaka ule wa 4. Hivyo tayari kuna utofauti mwingine tunauona. Musa anatajwa kuwa mpole, Kristo anatajwa kuwa mpole, lakini tunaona tukio hili linalomuondoa mtume katika kufanana tabia zake na Musa. Tabia nyingine Kutoka 17, kutoka sura ya 17 na mstari ule wa 14, Biblia inasema hivi: Bwana akamwambia Musa, andika habari hii katika kitabu iwe ukumbusho, kisha uihubiri masikioni mwa Yoshua ya kuwa nitaufuta ukumbusho wa Amaleki kabisa, asiwe tena chini ya mbingu. Tunachokwenda kukitazama hapa ni kusoma na kuandika. Musa alisoma katika shule za Kimisri na alipitia mafunzo ya kijeshi ya Misri. Hivyo alikuwa ni msomi. Musa alikuwa ni msomi, alikuwa anajua kusoma na kuandika. Hii ni moja kati ya ya mambo ambayo Musa ametajwa nayo katika maandiko matakatifu. Alijua kusoma na kuandika wakati yani mpaka anapokea utume tayari alikuwa anajua kusoma na kuandika. Vipi kuhusu Yesu Kristo? Alikuwa anajua kusoma na kuandika. Katika kitabu cha Luka sura ya 4 na mstari wa 16. Luka 4 mstari wa 16. Biblia inasema hivi: akaenda Nazareti, hapo alipolelewa, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake, akasimama ili asome. Na ukiendelea kusoma, alifungua katika chuo cha Isaya, cha nabii Isaya. Hivyo Kristo alikuwa anajua kusoma, alikuwa anajua kusoma na kuandika pia. Lakini Musa pia alikuwa anajua kusoma na alikuwa anajua kuandika pia. Tumetoa katika maandiko matakatifu kitabu cha Luka sura ya 4 mstari wa 16 inathibitisha kwamba Yesu alikuwa anajua kusoma. Mtume Muhammad tumtazame naye pia. Mtume Muhammad tumtazame Qurani sura ya 7 mstari wa 158. Unaona katika skrini hapo. Ni andiko ambalo linaonyesha kwamba mtume alikuwa hajui kusoma na kuandika, na wakati anapokea ujumbe inaonekana ndipo alipokuwa akifundishwa. Alikuwa hivyo hivyo, hatajwi. Sifa hii pia inamuondoa kuto kufanana na Musa, maana andiko linasema nitawaondokeshea nabii miongoni mwao mfano wako wewe. Huyu wewe tulisema ni Musa, Mungu alikuwa akizungumza na Musa. Sasa mfano ni kufanana kwa tabia zao, maisha yao na matukio katikati ya maisha yao. Hivyo hii ni moja kati ya mambo ambayo yanamsababisha mtume akose sifa katika andiko hili la Torati 18:18. Namna ya kupokea utume katika Kutoka 3:3. Hapa ni wakati ambapo Musa anayaona yale maono. Mungu anamuita ili ampe utume aende kuwatoa wana wa Israeli katika nchi ya utumwa. Ni namna ambavyo Musa alipewa utumwa. Aliona kijiti kinawaka lakini kinawaka moto lakini hakiteketei. Yeye Kristo ilikuwaje? Soma kitabu cha Yohana 3 mstari wa 16, Biblia inasema kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanae wa pekee, ili kila amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Kwa kawaida tunaona upokeaji wao wa ujumbe na utume kwenda kwa ajili ya watu wengine unakuwa ni wa kawaida na wote wanaridhika, wanakubaliana, lakini inakuwa tofauti. Kusoma kitabu cha Qurani sura ya 96 mstari wa kwanza mpaka wa 5, kuna hali ya kubanwa mbavu hapa. Mtume Muhammad alibanwa mbavu, aliumizwa, alifinywa, aliwekwa katika maumivu ili apokee utume. Tabia hii hali haikutokea kwa Musa, inamuondoa katika sifa ya kufanana na Musa. Kama unavyoona katika skrini andiko hilo, maandiko hayo yanaonyesha hali ya mtume kutokuwa na amani wakati anapokea utume huo. Lakini mwisho kabisa, Biblia inamtambua mtume? Labda ndilo swali ambalo tunaweza tukajiuliza kwamba Biblia inamtambua mtume au vipi? Kwa kifupi, Biblia haimtambui Muhammad kama mtume, lakini Biblia inamtambua mtume hivi, inamtambua Muhammad hivi. Katika Zaburi ya 24 mstari wa kwanza inasema hivi: nchi na vyote vijazavyo ni mali ya Bwana, dunia na wote wakao ndani yake. Hii ni zaidi ya namna tunavyoweza kueleza, lakini Biblia haimtambui Muhammad kama mtume. Biblia inamtambua mtume, inamtambua Muhammad kama wakazi wengine wa dunia, kama watu wa kawaida walioumbwa na Mungu ambao pia wanasubiri siku ambapo kiama kitakuja na ufufuo ufanyike, watu wachaguliwe, atakaye kwenda katika uzima wa milele na watakao kwenda katika moto wa milele. Hivyo Biblia inamuondoa mtume katika kufanana na Musa.
Wala haijawahi kumtabiri mtume, isipokuwa anatambulika tu kwamba ni mmoja kati ya viumbe ambao Mungu aliwaumba kama mimi na wewe ndugu mpenzi mtazamaji. Mungu akubariki. Karibu sana katika kipindi kinachofuata.
You.